Saa mwingine tena, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inakuletea utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, na hali ya ziwa inategemewa kuwa na mawimbi madogo. Na kwa ukanda wa pwani ya kaskazini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na kwa pwani ya kusini upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo mpaka makubwa kiasi. Na viashiria vya mvua vinaonekana katika maeneo machache ya hapa nchini, huku viashiria vya mvua vikionekana katika maeneo ya magharibi mwa nchi, maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria na baadhi ya maeneo ya pwani ya kusini. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera pamoja na Mara. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache, na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Katavi, Kigoma, maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na pwani ya kaskazini pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na sasa tukapate kwenda kuangalia utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo katika miji tofauti ya hapa nchini. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, nikuombe tena kesho mida na nyakati kama hii. Ulikuwa na mimi Mariam Phares na nikutakie usiku mwema.